Hello ladies and gentlemen, habarini za saizi. Karibuni sana kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV. Mpo na mimi mtangazaji wenu Mary Asei. Msisahau kulike, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. E bwana, leo tumekuja maeneo fulani hivi kuweza kuongea na baba yetu hapa anahusika na mambo ya sanaa kiuhalisia. So tukipenda kujua mawili matatu kutoka kwake. Baba, shikamoo.
Marhaba bibie.
Baba bwana, unaitwa nani kabla ya kuendelea na vitu vingine vyote?
Mimi kwa majina naitwa Mustafa Mrisho Mustafa, almaarufu MZEE MTAMA.
Okay, MZEE MTAMA huwa unatumia kwenye hilo jina sasa unalitumia wapi?
Nalitumia kwenye kazi zangu za sanaa.
Okay.
Hususani jina hili nimelipewa na director mmoja ni maarufu nchini ambaye anaitwa Lamata, baada ya kushiriki kazi ya Mwali ambayo ilikuwa kirushwa DSTV.
Okay.
Sawa sawa. Baada ya hapo jina hili ndio lililoendelea na kunipa umaarufu. Kila nikipita huku na kule, MZEE MTAMA, MZEE MTAMA, MZEE MTAMA. Na mimi nilipenda jina hili liendelee kuwa hili hili katika maisha yangu ya kisanaa.
Ulicheza kama nani kwenye hiyo tamthilia?
Kwenye tamthilia mimi nilicheza kama Mido.
Okay.
Yaani kwa sababu tamthilia ile ilikuwa ni ya kichifu. Ni baina ya machifu wawili ambao walikuwa ni wanafamilia ambao walifarakana kwa muda mrefu. Ila historia yangu mimi nilikuwa mimi pamoja na wale wazazi wao hawa wanaogombea mamlaka sasa hivi. Bimaana mimi ndio nina siri ya huu ugomvi wao kugombea madaraka kwenye sanaa hiyo. Kwa hiyo nilikuwa mtu wa kati, na ndio maana niliplay kuanzia, nilicheza mwanzo mpaka mwisho.
Hiyo character ulioweza kupewa, let's say hizo scene ambazo uliweza kupewa na hiyo kazi kiujumla ilikupa manufaa gani?
Ukweli ni kwamba mimi wakati napewa hiyo nafasi na baada ya kupost story ile nikaisoma, niliingiwa na hofu kubwa sana. Lakini script, kwa sababu nilijikuta kwa mara ya kwanza script sini moja inachukua peji 3, jambo ambalo lilikuwa sio la kawaida.
Ile unaona script tu hivi.
Lakini kwa sababu nilikwisha ingia, wanasema Waswahili, maji kushayavulia nguo, sharti fanya nini? Uyaoge. Nilimkabidhi Mungu, nikafanya dua zangu na nini, basi ile script zile sini zikawa zimeingia kichwani, nikawa nimezifanya zile kazi bila matatizo yoyote. Sawa sawa.
Nakusikia.
Ehe. Kwa hiyo nilizifanya kwa ufanisi mkubwa sana na ziliniongezea nafasi kubwa sana katika nafasi yangu mimi ya kazi ya sanaa. Ingawa kuna baadhi ya watu walichungulia, hatima yake wakafaridi, waliamua kukimbia kwamba hawawezi, ni pagumu.
Pagumu.
Tena hususan wengi wao walikuwa ni vijana.
I see.
Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nilipambana kutokana na uzoefu wangu. Sawa sawa, eh? Na zilinipandisha. Ukweli zimenipandisha. Hapa nilipo najiamini, nina uwezo kufanya kazi mahala popote na mtu yoyote ndani na nje ya nchi hii kupitia hiyo tamthilia ambayo ya Mwali ilikuwa ikirushwa DSTV.
Hongera sana babangu.
Na mimi nashukuru sana. Nashukuru sana.
Na unafikiri ni kwa nini vijana wengi walikimbia kuona hali imekuwa ngumu? Unafikiri ni kwa nini imekuwa hivyo?
Sababu kubwa baada ya kufanya research, watu wengi kwenye sanaa waliingia kwenye mihemko. Walidhani sanaa ni kama kucheza karata tu. Yaani kama kuchekesha chekesha tu. Na hata kama ingekuwa kuchekesha, kuchekesha ni taaluma au unatakiwa uwe na uwezo mkubwa sana. Sio kazi rahisi kumshawishi mtu, maana atatumia jina la usome. Mtu ana digrii zake, ana PhD, ametoka kazini, kachoka, Hatimaye leo tunaona kuna watoto wanamwambia baba, leo yule mchekeshaji ambaye ulikuwa ukimsikia leo hii yupo wapi? Yupo studio. Sasa sawa? Kisha yeye anaamua kuacha kuoga na kusubiri kumwangalia yule mchekeshaji. Sio jambo la kawaida. Nawaambia wachekeshaji wote wanadhani kuchekesha mpaka uwe kama chizi, sijui uchafuke, sijui ufanye nini, uongee maneno ajabu ajabu. Hapana, hapana. Ni kazi kubwa sana kumshawishi mtu akusikilize. Huo upuuzi ambao watu wengine watafikiria labda ni upuuzi, lakini sio upuuzi. Sasa kuna hitaji uwezo wa hali ya juu. Sasa kwa sababu hiyo tu, wale vijana wengi waliokimbia hawakufanya research. Mimi sina muda mrefu sana, na takriban kama miaka 7 kwenye hii tasnia ya sanaa, ila nilikuwa sijajulikana kutokana na hali ya sanaa yetu ilivyo nchini. Kuna wale waliotangulia wengi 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 wanajua, lakini wanachokifanya waliamua kuweka kudefense, kuweka uzio. Baada ya hawa watu ambao kwa nyuma wao wakidai kwamba ndio underground, walikuwa wanajua kwamba wana uwezo zaidi ya wao. Sasa kwa sababu hiyo mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilikumbana na kadhia hiyo, ila kupitia Mama Lamata, nadhani ni mtu mashuhuri sana ndani na nje ya nchi hii. Sasa hilo aliliona, na baada ya kuliona na kuniangalia mimi, ndio maana alinipa huo husika mkubwa ndani ya Mwali tamthilia. Sawa sawa. Kwa hiyo hao waliokimbia ni bimaana ni watu ambao waliojiingiza ndani ya sanaa bila kufanya research. Mimi nimefanya research, na ndio maana kuna baadhi ya watu wamekaa wakizungumza wananiangalia, mbona nimekwenda haraka sana? Hapana, ninachokiendea au nilichokiendea ninakijua, si kama wale ambao wao walikurupuka tu kwamba anataka aonekane kwenye kioo. Hapana. Kwanza mimi umri huu sio kuonekana kwenye kioo, nataka nipate manufaa.
Yeah, ni kweli.
Sawa sawa, eh? Nataka nipate nini? Manufaa. Na mimi ndio ugomvi wangu mkubwa huo. Ikiwa utanihitaji mimi sio kusubirishwa. Sio kusubirishwa. Sina wasiwasi, najiamini. Hichi kitu ni kipaji. Hichi ni kipaji ndani ya familia yetu. Umeelewa bwana mtangazaji?
Yeah, nimekuelewa.
Kwa hiyo mimi nilimudu kwa sababu hiyo, kwa sababu nilifanya research na nilijua kwamba kutakuwa kuna mambo ya script na nini kila kitu. Sasa na nilijipanga na hilo.
Pia babu, ningependa kufahamu wale ambao waliweza kukimbia unawashauri nini, au hawa underground au watu wa chini kabisa ambao wanahitaji kufika nafasi uliofika wewe mpaka sasa, wao unawashauri nini haswa kwenye kipindi hiki ili waweze kujua kwamba inabidi wafanye 1 2 3 kufikia ile hatua uliofikia wewe?
Aha. Mimi ninachowaambia vijana waliokuwa wameamua kujitoa kufanya kazi ya sanaa, filamu na tamthilia, hatima yake wakajikuta kuna vitu kama hivi ambavyo ni utaratibu huu ambao ulisababisha wao wakate tamaa. Na waambia hivi, wasidhani kwamba labda sanaa, maana kuna wengine wameaminishwa kwamba sanaa mpaka uwe na digrii, uwe msomi, na wengi wameaminishwa hivyo kulingana na wale watu waliokaa hapa mbele. Sawa sawa, eh? Hapa mbele kama huna elimu huwezi kufanya kazi ya sanaa. Sasa na washauri warudi, wasikate tamaa. Na kama inawezekana, mimi nipo tayari, wanitafute niweze kuwapa ile mifumo, njia wao wanaweza. Kilichosababisha ilikuwa ni hofu tu. Sasa haiwezekani mtu ana form 6 wewe unakimbia kusoma script. Mimi sijasoma, mimi sijasoma. Ila tu elimu yangu nashukuru Mungu ni ya kutembea. Nimetembea nchi 16 za Afrika, si haba. Naamini ndani ya kichwa changu, sidhani kwamba hamna kitu.
Hizo kutembea nchi zaidi ya 16
16 ndio.
Ilikuwa ni Okay.
Za Afrika. Lakini Za Afrika.
Enzi hizo.
Enzi hata mpaka sasa nina mipango hiyo. Sasa kwa nini nasema nina mipango hiyo? Najaribu kusema hivi na wala si kwamba ninatania, nataka wale vijana waelewe ikiwa mzee huyu bado ana mipango mikubwa kama hii na hataki kurudi nyuma, iweje sisi turudi nyuma?
Nitakushangaeni na kuombeni haraka sana mrudi. Sanaa inawahitaji nyinyi. Jiamini, kila kitu kinawezekana.
Vijana Power.
Ukiachana na labda ile kushika script, kuna ugumu wa kushika script ambao wengi wameukimbia. Kuna ugumu wowote ambao uliopo kwenye sanaa ukiachana na hiyo ya kushika script?
Ugumu upo. Kwa nini nasema ugumu upo? Kwa sababu hii sanaa inataka taaluma. Si kama vile wengi wanavyofikiria kwamba ni sawa na mchezo tu wa ngoma, yote tu anaweza kaingia akacheza anavyojua. Hapana. Ugumu ulikuwepo kwamba kuna utaratibu. Utaratibu wenyewe lazima usome kile ambacho unataka wewe kukiendea. Huo ndio ugumu ulikuwepo kwenye sanaa. Sawa sawa. Kwa hiyo ningeendelea tu kuwashauri wale wote ambao walikuwa wamekata tamaa warudi. Sasa mimi leo hii nafasi hii ilitakiwa wawe vijana. Sasa leo mimi mzee ndio nimesimama, lakini nimesimama ni baada ya kuwa tu sikukata tamaa. Sawa sawa. Na hii yote ni baada ya kukaa na mama Lamata. Ni kweli Lamata ni binti, ni mama, si kwamba ana umri mkubwa, lakini kwenye hii industry ni mtu ambaye ana vitu vingi sana. Na hapa nilipo ni baada ya yeye kujitoa. Hataki kuwa kama wale wengine hawa ambao wanahisiwa au wanafikiri kwamba wao hawajui, hawawezi, ili hali wanaweza. Akawa amechukua jukumu la kutubeba sisi au kunibeba mimi mgongoni. Leo hii sasa nazungumzwa ndani ya nchi hii, MZEE MTAMA, MZEE MTAMA, MZEE MTAMA. Hii ni kwa sababu ya Lamata Village Entertainment.
Ashukuriwe Lamata, Lamata, mama yetu Lamata.
Lamata, Lamata.
Lamata.
Mama Lamata. Hapo ulipo matunda yaliyotoka katika mikono yako sasa naanza mimi kuyaona. Bila wewe, bila wewe. Na sijui alifikiri nini huyu nani mtangazaji. Sijui alihisi, mimi kweli ninajua, lakini kuna kitu alikiona na hiki kitu hiki wewe ndio uliyekitengeneza. Nakumbuka maneno yako, sitaki kusema hapa kwenye media, naendelea kuhifadhi kama silaha yangu. Vijana nyanyukeni, sanaa inawahitaji.
Na mtu akihitaji kufanya kazi na wewe anakupata kwa namba gani ya simu? Unaweza ukawaambia labda?
Aha. Anayetaka kufanya kazi na mimi napatikana kwa namba ya 0763 17 54 14, 0763 17 54 14. Piga wakati wowote, usiku, mchana, inanyesha mvua, isinyeshe mvua, mimi utanipata. Nipo kamili, sio mzee kama yule unayefikiria au wale wazee wengineo. Mimi ni mzee wa tofauti, nina uwezo wa kucheza namba yoyote, namba yoyote ambayo unahisi baadhi ya vijana hawawezi, na mimi baadhi ya namba hizo au baadhi ya mapito yangu ninaamini kuna baadhi ya vijana hawawezi. Kama unavyoniona nilivyo, niko fit, ni mzee wa miaka 60 na miaka 60, lakini na uwezo wa kufanya kazi au nafasi yote tukanipanga, mimi nitafanya ndani ya sanaa.
Amina, amina baba. Nashukuru sana. Bwana wapenzi watazamaji, kama mlivyokuona babu ana moto wa kufanya kazi. Jamani, kama alivyowaambieni ameshawapeni namba zake za simu. Kama mnahitaji kufanya naye kazi, mnaweza mkazipata namba zake za simu kulingana na jinsi alivyozitaja. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Mary Asei. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vijavyo. Msisahau kulike, kushare na kucomment. Hii ni Vijana Power TV. See you next time.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Is the director. Huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.